Halisi si ulimwengu mzima, bali pembezoni ni kando kando ya mji wa Maka, ambayo ni ndani ya Maka na sio mbali ya Maka. Ushahidi wa maneno haya tunaupata ndani ya Korani ambayo Bwana Muhammad anasema ni wahai aliyopokea kwa Mwenyezi Mungu. Katika sura ya 9 aya ya 101 sura ya Tauba, maneno yanasema hivi. Aya sura ya 9 aya ya 101 sura ya Tauba inasema hivi katika Korani: na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu katika vitongoji vya karibu yenu hapo Madina kuna wanafiki, na katika wenyeji wa Madina pia kuna wengine wanafiki, wamebobea katika unafiki, hata hawajui kuwa ni wanafiki. Sisi tunawajua, tunawaadhibu mara mbili, kisha tutawarudisha katika adhabu kubwa. Angalia maneno ya Bwana Muhammad ambaye amepokea kama wahi. Hapa panatuthibitishia kuwa pembezoni sio ulimwengu mzima, bali ndani ya Maka na miji mingine iliyo katika nchi ya Waarabu. Kwa hiyo tafsiri ya Bwana Abdallah Saleh Farsy ni kwamba inawapotosha Waislamu wa leo na iliwapotosha Waislamu wa zama zile kueleza ya kwamba eti pembezoni maana yake ni ulimwengu mzima. Nadhani ni jambo ambalo mimi pia lilinishangaza sana. Na wewe ambaye leo unasikia na kuisoma Korani kwa undani na kufikiria zaidi, utagundua ya kwamba kama tutakubali kwamba pembezoni ni ulimwengu mzima, basi hii Korani ina mashaka makubwa. Lakini kama ni Korani yako unaiamini basi na unaelewa vizuri na kuisoma vizuri, basi utaamini ya kwamba pembezoni ni kando kando ya Madina pamoja na Waarabu, yani katika Madina pamoja na Maka, ndani ya Waarabu wenyewe, sio nje ya Waarabu. Tena katika sura ya pili, Surati Bakara aya ya 17, maneno ya Bwana Muhammad yanaeleza hivyo tena. Hebu tujaribu kuyaangalia. Sura ya pili aya ya 17 Surati Bakara, maneno yanasema hivi: mfano wa hawa wanafiki ni kama mfano wa wale wasafiri waliokumbwa na kiza, wakakoka moto, na walipoonyesha iliyo pembezoni mwao, Mwenyezi Mungu aliiondoa nuru yao hiyo na kuwaacha katika viza, hawaoni tena. Angalia Korani inavyoongea, inavyotuthibitishia ya kwamba pembezoni sio ulimwengu mzima. Kwa maana ya maneno haya ni kwamba bado nilikuwa na mashaka kuona ni kwa nini basi sisi tulio Waislamu, watoto wa Kiislamu, tulianza kufundishwa tangu zama ya kwamba pembezoni ni ulimwengu mzima, lakini nilipoanza kuchunguza Korani nikagundua kwamba hii Korani ina mashaka kidogo. Kwa nini tuambiwe uongo na Korani inasema kwamba pembezoni sio ulimwengu mzima? Na kama pembezoni sio ulimwengu mzima, basi huyu Muhammad naye hakuwa wa ulimwengu mzima, bali alikuwa ni ndani ya Madina, ndani ya Maka, ndani ya Waarabu wenyewe, sio kwa ulimwengu mzima, kwa watu wote. Hayo yalinipa mashaka sana. Hivyo basi tumaini ya kwamba Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima kwa haya hizi ambazo tulizozisoma zikanipa mashaka sana katika maisha yangu ya Kiislamu. Nikaendelea kuchunguza tena ili nipate kuhakikisha kama ni kweli mafunzo niliyopata tangu utoto kuwa Muhammad amekuja kwa watu wote duniani, nihakikishe kama ni kweli au hapana. Nikaendelea kuisoma Korani ili nipate uhakika huo. Katika sura ya 12 surati Yusuf aya ya 2 nikaanza kusoma maneno haya ambayo nayo pia yalianza kunipa mashaka. Sura ile ya 12 aya ya 2 maneno yanasema hivi: hakika sisi tumeiteremsha Korani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu. Hakika sisi tumeiteremsha Korani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Hapo napo palizidi kunipa mashaka sana. Korani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu ili kwamba Waarabu wenyewe wapate kuelewa katika lugha yao. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu ambaye si Mwarabu kamwe ni kwamba hahusiki na Korani, maana sio lugha yake. Ilinipa shida, ikanipa mashaka, ikanipa na hofu pia kuwa Muislamu. Kwa sababu ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu huyu angehitaji kwamba Muhammad awe wa ulimwengu mzima, maneno haya kamwe yasingetamkwa eti kwamba nimewateremshieni Korani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Je, mtu ambaye asiyekuwa Mwarabu? Hayo nayo yalinipa shida sana. Kwa hiyo kwa maneno haya nikaanza kuwaza kwamba inawezekana wazi kwamba hao mabingwa waliokuwa wanatufundisha sisi ili kwamba tuendelee kuwa Waislamu Ni kwamba walikuwa na mashaka, yani mapata mashaka ya kwamba badala ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ina maana kwamba walianza kunionyesha njia ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Maana kama Mwenyezi Mungu angehitaji kuweza kunionyesha, asingeliweza kusema kwamba eti ameiteremsha Qurani kwa lugha ya Kiarabu. Inaonekana kwamba Qurani na Uislamu ni kwa ajili ya Waarabu. Ili kupata kujua kuwa nilikuwa na wasiwasi kuwepo ndani ya Uislamu na kujua hakika kabisa kwamba Uislamu sio dini ya watu wote bali ni ya Waarabu tu. Katika sura ya 41 aya ya 44 ndani ya Qurani yakaanza kunithibitishia na kuniongezea wasiwasi na mashaka yangu, ili kwamba nijue kabisa kwamba Uislamu sio dini ya watu wote. Aya sura ya 41 aya ya 44. Maneno yanasema hivi: na lau kama tungaliifanya Qurani kwa lugha isiyo ya Kiarabu, wangelisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa? Lo, lugha isiyo ya Kiarabu na mtume Mwarabu, mambo gani haya? Sema hii Qurani ni uongofu na poza kwa wale walioamini na wale wasioamini, umo uzito katika masikio yao, na hiyo Qurani ni giza kwao. Lakini kwa watu gani? Anasema kwamba kwa Waarabu. Maana Waarabu wenyewe, Mungu mwenyewe kama wanavyosema Bwana Muhammad alipopokea wahai, anasema kwamba laiti ingelikuwa kwamba wangepewa Waarabu lugha nyingine na wao wenyewe lugha yao ya Kiarabu na mtume wao kuwa Mwarabu, basi wangesema maneno gani haya, mbona lugha yenyewe haikupambanuliwa? Sisi ni Waarabu, lugha yetu ya Kiarabu na mtume Mwarabu lugha iwe nyingine. Nikasikitika sana, na mpaka leo bado nawasikitikia Waislamu wengi ambao wanang'ang'ania kitu ambacho si chao, wanang'ang'ania utamaduni si wao, wanang'ang'ania jambo ambalo haliwahusu, maana linawahusu Waarabu peke yao. Kwa nini wewe sasa maneno haya yamo ndani ya Qurani, yako wazi, yanayokuonyesha ung'ang'anie kuwa kitabu cha Qurani ni chako, dini ya Kiislamu ni yako, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe kama anavyosema Bwana Muhammad kwamba ni wahai, anasema kwamba amefunuliwa yeye ya kwamba lugha, dini ya Kiislamu ni ya Waarabu, Qurani ni ya Waarabu. Wewe nawe mwenzangu mie ambaye ni Mtanzania.